Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristo, ni Alhamisi katika juma la 16 kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Na leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mtume. Somo la kwanza linatoka katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 15. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 20 aya ya 20 hadi ya 28. Wapendwa, Kristu alipokuwa akiutangaza ufalme wa Mungu, kuna wengi waliokosa kuelewa ufalme huu. Wengi walifikiria kuwa Kristu angepambana kisiasa na Waroma na kuwang'oa mamlakani. Wengi wa wafuasi wa Kristu nao pia walikuwa na dhamira hii ya ufalme wa Mungu. Walifikiria utakuwa ufalme utakaowafaidisha wandani wa Kristu kwa kuwapa nafasi na vyeo vya uongozi kwenye baraza lake. Na ndiyo maana mama wa wana wa Zebedayo leo anaenda kwa Kristu kuwaombea wanaye wawili nafasi za uongozi, mmoja upande wake wa kuume na mwingine upande wake wa kushoto. Lakini Kristu anataka kutufunza kitu tofauti, kuwa yule aliye mdogo mbele ya wengine ndiye mkubwa mbele za Mungu, kuwa uongozi ni lazima uelekezwe katika utumishi wa watu wengine na sio kujinufaisha tu. Sisi sote tunaitwa leo kuwa watumishi, kuwatumikia wengine na kutumikiana sisi kwa sisi. Mtakatifu Yakobo alilitumikia taifa la Mungu mpaka kifo dini chake. Huo ukubwa alioombewa na mamake hakuuona hapa duniani, ila aliuona mbinguni, kwani kwa kifo aliangushwa, lakini hakuangamia kabisa. Tumuombe Mungu atujalie neema ya kutumia nafasi zetu kwa utumishi wa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.